Shida nini?
Kuna mtu alitumwa.
Kendi, una mimba.
Hivi nyewe watoto mna mpango gani na mimi?
Mbona kama unataka kunipa majaribu mimi?
Na nimekueleza.
Mke wangu. Kwema.
Umefuata nini hapa?
Leo hii kuniuliza mimi nimefuata nini hapa kwako, si ndio? Kwa una maana mimi natoka mpaka kwangu nafika hapa si nilichokifuata kwako.
Naomba utoke nyumbani kwangu. Toka.
Ndio umefikia hivyo.
Toka! Kiswahili ni lugha yetu na tunaelewana vizuri tu. Umefuata nini hapa?
Umefikia hatua hii, si ndio?
Toka.
Hmm?
Unanipiga, si ndio?
Wewe
Naomba utoke.
Tunapandana kichwani.
Naomba utoke.
Tunapandana kichwani, si ndio? Kabla mimi sijali chochote, zingatia unachokifanya.
Unanitisha. Kwa taarifa yako, sihofii na siogopi kitu chochote. Naomba toka.
Naenda.
Naomba toka.
Kila unachokifanya kiweke akili. Na usisahau unachokifanya kitakugharimu baadaye.
Siogopi chochote. Toka!
Uogopi? Uogopi?
Siogopi, naomba utoke.
Sawa. Mimi naondoka. Ila usisahau ulichokifanya sasa hivi kitakugharimu baadaye.
Sio poa mshikaji wangu.
Rozana, hebu nenda kwenye point. Sababu mimi najua muda huu utakiwa kwenye boti ama ushafika Zanzibar tayari na mzigo. Unapokuja kuniambia kuna tatizo, si hiki kimevurugika. Hebu ongea shida nini?
Sikia nikwambie ji. Wewe unajua tulikuwa tunawasafirisha wale masista leo. Yaani mimi wakati niko njiani tunakaribia stendi, kuna sista mmoja hivyo mwenyewe unamjua ji. Tulimsafirishaga huko kaenda katoroka bahati mbaya. Yaani mimi nilivyomuona tu nikakimbia. Nafika mbele nageuka hivi namuona anawasa, yaani kama anawasanua wale masista. Mimi najua tulikuwa kisha tuchoma.
Huo ni upumbavu.
Sema sasa. Tunalipaje hela za watu? Tunalipaje hela za watu?
Injini sielewi.
Unaenda kulipa? Unaenda kulipa? Ndio kitu cha boga sana yani. Hebu sema sawa sawa, isharibika, ishavurugika sawa, ndio. Tunafanyaje?
Injini hata sielewi. Yaani cha msingi niache nikapumzike, tutapanga baadaye. Unaelewa?
Umeona kuna nini jielewa hapo, si ndio? Hey. Sikia, toka.
Shoga, mambo?
Poa, mzima.
Mzima za wewe?
Safi, afadhali tumekutana mwaya.
Ehe, ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa natoroka mwaya.
Ulikuwa unatoroka, ulikuwa unaenda wapi?
Tutazungumza siku nyingine mwaya. Hapa ninachoomba chukua begi langu kanihifadhie nyumbani kwenu. Nitakuja kulifuata nikipata muda. Maana nikienda nalo nyumbani sasa hivi na ninavyomjua baba ana hasira. Sijui atanifanya nini mimi.
Shoga yangu. Mbona kama unataka kunipa majaribu mimi? Hapa nilipo unavyoniona, nina matatizo chungu mzima. Yaani nina shida na familia yangu huko. Shangazi yangu niona nalo begi kuniuliza nimelitoa wapi? Nitamjibu nini? Eh? Afu isitoshe, kwa mfano babako akijua mimi nashauriana na wewe na kuniwa ujinga wako, huoni kama itaniletea shida mimi?
Hawezi kujua mwaya. Naomba tu nisaidie, usiwe na wasiwasi.
Hamna shida shoga yangu. Maana lako langu, langu lako. Nipe tu nende nalo.
Mwaya, asante, nashukuru sana.
Aya, hamna tatizo. Ila usichelewe kuja kuchukua basi. Baadaye basi.
Rafiki yangu, mbona kama sikuelewi? Tangia ufike hapa kama una stress, shida nini?
Mimi wasiwasi kuwa nao lazima niwe nao. Na wewe unaelewa kwa nini mimi nakuwa na wasiwasi au kwa nini nakuwa na maisha ya mashaka kila kukicha. Na unajua kabisa tangu limetokea lile tatizo, mimi amani sina kwenye moyo wangu. Ila ushauri uliotoa wewe, mimi ndo maana nilikuuliza ndugu yangu, una uhakika nao ushauri wako? Ukaniambia una uhakika na utakuwa sawa sana kuhusu ushauri. Hivi unajua matatizo yaliyotokea?
Tatizo gani tena?
Sasa nikwambie, nikupe tu taarifa. Wakati tunamfukia yule mwanamke pale, kuna mtu alituona.
Unasemaje Zumba?
Nakwambiaje? Wakati tunamzika yule mwanamke pale, kuna mtu alituona. Na cha ajabu zaidi, amechukua na video.
Zumba, umeniponza.
Sio nimekuponza. Kumbuka ushauri ulinipa wewe. Mimi nilikwambia una uhakika. Wewe ulisema nini?
Yaani paka najuta huu msaada kuutoa.
Wewe wala usijute kuutoa huu msaada kwangu. Sawa. Na ukumbuke lile jambo lilotokea, mimi sio kwamba nimependa. Sikumpa sumu ule mtoto wa watu, sikumfanyia jambo baya, bali ni mipango ya Mungu yeye mwenyewe. Kaja geto, hatujafanya kitu chochote, amekufa. Na nimekueleza ukweli. Ila sasa nikwambie, wazo langu la kuondoka liko pale pale. Mimi naondoka zangu.
Unasemaje wewe?
Naondoka.
Kwa maana unataka kuondoka ili uniachie mimi msala, sio?
Wewe si ndio unishauri?
Kwa hiyo
na hisi utakuwa umenielewa. Si utakuwa umenielewa wewe?
Nimekuelewa.
Mimi naondoka zangu.
Ah, sawa, tutawasiliana baadaye.
Mama, shikamoo.
Hebu kaa. Ulikuwa
kina Kendi.
Nini?
Nilikuwa kwa kina Kendi.
Yaani ile alfajiri uliotoka hapa umeenda kwa kina Kendi? Mbona mtoto na mambo ya ajabu sana. Na nimeshakwambia tabia ya kuondoka humu ndani bila kuniaga sitaki. Wewe mbona hunielewi? Umeanzisha tabia za dada yako. Ndio unakoendea. Hakipo umeondoka hujaaga. Tangu alfajiri ile wewe uko kwa kina Kendi kweli? Alafu nyie watoto, wewe mnitafutia balaa na baba yenu nyie. Kila siku mimi hapa nafokea kama mtoto mdogo, lakini nyie wala hamjali. Mimi tabia nishakwambia sitaki. Mbona hamnielewi?
Mama nisamehe, sitarudia tena.
Nimeshasema sitaki. Sitaki kusikia habari. Tena sitaki kabisa. Oho. Sitaki kabisa, nishakwambia sitaki, nimeshasema sitaki na sipendi. Oho. Haya bwana. Karibu.
Asante.
Za huko. Kwema.
Una mimba?
Hapana shangazi, sina mimba.
Kendi, una mimba. Hiyo mimba Kendi.
Shangazi, ni kichefuchefu tu, haki ya Mungu tena sina mimba.
Mimi ni mtu mzima, naelewa. Usitaki kunificha Kendi, hiyo ni mimba. Naomba utoke hapo, mguu wako na wa kwangu mpaka hospitali.
We Bahati. Bahati. Hebu toka huko bwana. Toka huku nje. Hivi nyewe watoto mna mpango gani na mimi? Eh? Mtoto wa kike saizi bado umelala ndani, uwanja mchafu kama hivi. Hujafagia huko ndani wala hujui lolote, unagaragara tu kitandani. Mbona mnataka kunitia mimi wasiwasi nyewe watoto nyinyi? Mnamdhalilisha mpaka baba yenu huyo ndio mwenyekiti sijui nini. Watoto hamkusoma shule hamuiwezi, mnazurura hovyo tu. Saizi wewe kulala mpaka saizi kitandani wewe. Utafanya usafi saa ngapi? Eh? Sina kuuliza. Yaani wewe ulivyokuwa akili yako kama huyo ndugu yako, wote akili zenu mbovu tu. Mmenihangaisha tu mimi, sijui nimezaa sio amenibadilishia kule hospitali ya watoto. Mazezeta, mazezeta hayajijui. Changamka huko, chukua ufagio uje ufagie uwanja bwana. Mimi hapa hii dunia hii mtaikuta mimi na kwenye shughuli zangu.